Ni kisa kilichotendeka usiku wa kuamkia jana katika kijiji cha Teremi, eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma. Inadaiwa majambazi hao walivamia familia hiyo na kumwangamiza Protas Wamalwa aliyekuwa mlemavu.
Pokea hiyo ripoti jana asubuhi saa 12 ya kwamba amewawa. Nilipochukua nafasi kuingia paka huko, nilipata hakika amewawa kinyama. Tukashughulika naye, msichana alikuwa hapo, hakuwa anajiwezea kabisa. Tukashughulikia mambo ya kumpeleka hospitalini.
Kabla ya kumwangamiza, majambazi hao wanadaiwa kumlazimisha awape mahindi gunia moja yaliyokuwa katika boma hilo, na alipodinda wakamuua, kando na kumbaka mkewe mwenye ujauzito wa miezi 9.
Sasa kutokea hapo tumesubiri kama serikali inaweza kuingilia kati tusaidie tupate kifo ya kijana yangu vile alifariki, kwa sababu amewacha mtoto yangu akiwa na mtoto mdogo tena ako mjamzito. La pili tena waliweza kumfamia na kumrepu. Sasa ama hata usiku wa leo alisumbuliwa sana kwa ajili ya tumbo lake. Licha alipelekwa hospitalini lakini hajapata nafuu.
Mbunge wa eneo la Kabuchai Majimbo Kalasinga anahoji kuwa inasikitisha kwani tukio hilo lilitendeka mita chache kutoka kambi ya polisi.
Hii incident, hizi vitu visanga ambazo vimefanya vinaendelea kabisa. Kuangalia hapo nyuma kulikia na visanga, tukapoteza watu katika hoteli yetu moja hapa Chwele. Watu waliuawa na police station iko few meters away from that. Hii ni kisanga ingine ilifanyika Kuywa Junction mwaka 5 imepita, miaka 6. Hiyo kisanga pia watu walikuja usiku wakaua mfanyabiashara mwenye alikuwa anauza mikate kwa hiyo soko, na police station iko few meters kwa hiyo junction ya Kuywa Junction. Saa hii tumepata kijana mwenye anajitafutia mwenyewe ameuawa.
Ni kauli iliyoungwa mkono na afisi ya mbunge wa kaunti ya Bungoma Catherine Wambilianga aliyehoji kuwa kupitia afisi hiyo watamsaidia mwathiriwa kurejelea maisha yake ya kawaida.
Tumesikia ripoti, tumeweza kukimbia mbio tukaweze kuona yale yaliyofanyika kwa msichana wetu. Hakika nashutumu watu wenye walifanya hiyo kitendo. Hiyo ni laana kubwa sana, kwa sababu mwezi wa bwana ya mtu na mwishowe mke ako na mimba tena mnakuja kumuumiza. Watu walioyatenda hayo wamefanya makosa kubwa sana, na kama ofisi ya Mama County hatutaacha, tutaendelea kufuatilia, maana hiyo ndio kazi yetu. Mama ni mtetezi wa wamama.
Ni kitendo cha ukadili, ni kitendo kibaya sana, ni kitendo cha kiunyama ambacho tunakishutumu kama ofisi. Tunataka mkaweze hawa watu kama inawezekana.
Naenda on the floor of the house, nitauliza security apparatus in Kabuchai constituency kwamba we discuss on the floor of the house and we get resolutions and answers from the Minister wa Interior.
Salikina, habari za Magharibi.